Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema siku zote mcheza kwao hutunzwa, na sisi kama Global TV tumeamua tumtunze kijana Madoo ambaye yeye kiukweli ameweza kufanya kitu kikubwa. Inawezekana huko nje watu hawajakifahamu, lakini ukweli ni kwamba ameweza kuiwakilisha Tanzania, kuiwakilisha wasanii wenzie wa mziki na hasa wasanii chipukizi ambao wengi wao wanaona kwamba hawana future, hawana mwendelezo, wengi wakiamini kwamba wasanii wenye majina ndio wanaweza kupenya na hata kutambulika kwenye mataifa mbalimbali. Sasa tuko na kijana tutaenda kuzungumza naye atueleze, maana amepata dili kubwa sana kuweka soundtrack kwenye movie kali ya Black Panther, na ni movie ambayo watu wengi wanaipenda, watu wanaiangalia, na si ni nchi nyingi tuseme duniani kote, lakini leo soundtrack yake kijana mdogo kabisa ambaye amejitafuta na sio kwamba ni maarufu, lakini hii inaenda kumpeleka na kuweza kumfanya akawa mtu mwingine kabisa. Habari vipi za harakati unazofanya, mambo ya mziki, unaendeleaje?
Salama. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema na mambo yangu yanaenda kama vile ambavyo ninavyohitaji, na hiyo yote ni kwa sababu napambana, natafuta na Mwenyezi Mungu yuko nami.
Huku kwetu kimewaka, waite, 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 na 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 na, walete, walete, waite, waite, na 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 we.
Yeah. Yeah. Started from the bottom, now we here, nigga.
Nimeweza kusikia kuna habari nzuri sana, na hii habari inawezekana watu wakawa hawaifahamu, na ni kitu kizuri pia, sio tu kwa wewe kama msanii, lakini pia hata kwa nchi yetu kupata heshima ya soundtrack ya baadhi ya nyimbo zako kusikika kwenye filamu, au tuseme filamu au ni filamu au movie, tuseme ni sinema au ni movie ile. Ni movie kubwa ambayo inatambulika duniani tuseme kote na watu wanaifuatilia, ya Black Panther, na wewe ukaweza angalau kuweka mziki wako ukiwa unasikika pale, kwa wewe na ukiwa ni kijana mdogo lakini pia ni Mtanzania, na nachokiamini kwamba watu wengi hawajajua hii ilikuwaje na uliwezaje kupata ili deal la namna hiyo.
Kiukweli namshukuru Mungu first of all, lakini pia mimi nilikuwa ni kijana ambaye nasapotiwa na msanii ambaye alikuwa katika kundi la OMG, Salmin Swags, lakini wote pia walikuwa wanasupport, kina Lunya, kina Conboi na mabrother wengine wengi, kina Jinako, kina Nikki wa Pili. Mimi nilikuwa niko pale kwa Quick Laka Sucha Baba kwenye studio yake pamoja na producer Bobo. So Salmini alikuwa ni mtu wa kwanza kunipa nafasi nikafanya chorus kwenye nyimbo yake kipindi hicho tayari kishaanza kujulikana. Lakini pia kwa mara ya pili alikuja akanipa nafasi nikafanya chorus kwenye nyimbo ya DJ wake Harmonize, DJ7, ambayo hiyo ngoma inaitwa Mamelo. Alikuwa Salmin Swags, alikuwa Conboi, alikuwa na Rhymes Schemes, ambayo Rhymes Schemes ni msanii wa nje. So ile project ilipokuja ikatoka, yule msanii wa nje akaja akani DM akaniambia amependa kipaji changu, anawish tuweze kufanya jambo lolote lile, kwa niwe huru kufanya naye kitu chochote kile. Kwa baada ya hapo mimi nilikuwa tayari nishakuwa na project zangu zingine nyingi, nyimbo zangu nikachagua nikamtumia. Kwa nilipomtumia akapenda nyimbo ambayo nilikuwa nimemtumia, akaniambia, akaniahidi kuwa ata support, ata invest kwenye video pamoja na promotion kama kuni support, lakini pia kama kibiashara na mimi pia niweze kupata mafans nje, kwa sababu yani yeye ameona nina kitu kikubwa sana.
Mami lo, mami lo, mami lo, come closer. Mami lo, mami lo, mami lo, come closer. Mami lo, mami lo, mami lo, come closer. Mami lo, mami lo.
Kwa hiyo ile ngoma yangu ilipokuja ilipotoka, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemshirikisha yeye, kampuni ya Mavo akaja akamcheki akamwambia tunahitaji huyu dogo tuweze kumpa nafasi ya kufanya soundtrack. Kama ataweza kufanya kikubwa kama sisi tunavyofikiria, basi tutamsupport na tutampa nafasi nyingine nyingi. Kwa hiyo ilianzia hapo.
Kwa hiyo ndo hapo ukaweza au watu ambao ni waandaaji wa Black Panther wakaweza kufanya michakato na kuweza kukutana na wewe na hatimaye ukawatumia soundtrack yako.
Yeah, kwa sababu walimcheki yule kwa sababu yule ni yupo na connection kubwa kule na ya wao pia na Isa anajiona nao, ndio maana ilikuwa rahisi sana pia wao kumcheki. Kwa hiyo jamaa alipokuja akanifikisha mimi taarifa, ilikuwa rahisi yeye kuniunganisha na na wao kwenye group la WhatsApp na kuanza kunipa maelekezo nini natakiwa nifanye. Walinitumia beat pamoja na idea ambayo wao wanataka mimi nifanye. Kwa hiyo nilifanya, nilikuwa niko na producer ndani hata siku mbili, tulifanya ile kaisha. Ilivyoisha walikuja wakatuma pesa ya producer wa huku ambaye amenirekodia sauti tu, kwa sababu kila kitu wao ndo walikuwa wanafanya. Walivyoipitisha ile soundtrack the walivyokuwa wanataka ndio ilivyo, tuliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi wakaniambia baada kama ya wiki hivi watanitumia split sheet, ambayo split sheet itakuwa inaelezea baina ya mimi na wao watakuwa wananilipaje.
Kwa hiyo umeshaweka na sasa maana yake Black Panther ziko tofauti tofauti. Kuna ile ambayo imeisha na kuna nyingine ambayo inatarajia kutoka. Ipi ambayo sasa umeweka soundtrack yako?
Unajua ilibidi iwe kwenye soundtrack ambayo tayari katika movie ambayo tayari imeshatoka, ambayo ilitoka mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 11 pia. Na pia mimi ilibidi niwe miongoni mwa wasanii ambao wameenda kwenye studio zao, kwa sababu waliniambia vitu vingi sana na walishanipangia date ya safari ya mimi kwenda. Lakini mimi nilikuja nikachelewa kusaini mkataba ndani ya masaa matatu ambao wao walikuwa wamenitumia mkataba ni saini baada ya masaa matatu, kwamba niwe nimeridhia na kila kipengele cha mkataba na malipo pia, everything. Kwa hiyo nilipokuja kuchelewa baada ya masaa matatu nikaja nikasaini baadaye, kwa sababu sikuangalia ule mkataba mapema. Siku hiyo nilikuwa niko na shoot, ni simu iko mbali, yani tuko na changamoto nyingi, location, kamera sio imefanyaje nini. Kwa nikaja nikaona baadaye mkataba na message yao, lakini niliweza kusaini. Wakaja wakanicheki kwenye WhatsApp wakaniambia yo tumeona umesign lakini muda ni umekwenda, lakini hii soundtrack sisi tumeipenda na wewe kwa kuwa ushakubali kila kipengele, hii soundtrack tumeireplace kwenye movie ambayo inakuja, na sio tu kwenye movie ambayo inakuja, kwa kuwa sign tutaweka kwenye movie nyingine yoyote ile ya kampuni ya Marvel ambayo sisi tunaisimamia. Yeah.
Kwa sasa hebu niambie, katika malipo ilikuwa tayari umeshawatumia soundtrack, lakini kuna malipo yote ambayo tayari mmeshafanya baina ya wewe na yeye, yani walishakupa malipo yote?
Mkataba unavyoeleza, kwa sababu nimesaini na wao, na pia mkataba unavyoeleza movie ikitoka yoyote ile kwenye kampuni ya Marvel, sio tu Black Panther, kila baada ya miezi mitatu anakuwa ananilipa $1,000 ikiwa kama movie imepata hasara. Yani hicho ni kiwango cha chini ambacho kama ikiwa movie imepata hasara, lakini kama movie ikiwa imepata faida zaidi ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni mpaka movie yoyote ile itoke ambayo watakuwa wameweka soundtrack, ukiachana pia na Black Panther tu. Yeah.
Kwa hiyo kumbe watatumia soundtrack zako nyingi.
Hiyo hiyo moja. Lakini hiyo yani wameipenda na wamesema wanaweza wakaiweka kwenye movie nyingi tofauti tofauti, kwa sababu ni nyimbo ndefu, kwa hiyo wanaweza wakakata kipande kipande wakaweka kwenye movie tofauti tofauti. Yeah.
Na kwa hiyo na mkataba ambao mnani unao.
Yeah.
Na nimeona kuna gazeti pia ambalo ni gazeti maarufu sana huko nje linaitwa Street Vision kama sikosei, Motivation. Naona nao umetoka na ni wasanii, sijawahi kuona msanii yote Mtanzania ambaye ametoka pale, na wewe umetokezea pale. Hii ilikuwaje pia?
Mimi nadhani issue ya Black Panther ilipotokea imenifungulia vitu vingi sana, sababu tokea ilipokuwa imenitokea nilikuwa nafanya sana interview za radio za nje, za TV zingine ambazo wananipigia video call au za radio. Kwa hiyo hata Street Motivation pia ilikuwa ni rahisi wao kunifikia mimi kwa kupitia kuniona kwenye hivyo vitu mara kwa mara ya.
Na kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa na ni kama ni sifa pia kwa nchi. Sasa vitu kama hivi, na maana kuna hii Baraza la Sanaa Tanzania, sijajua kama wanalifahamu pia.
Uzuri mimi ni kijana wao, mimi niko BASATA, nipo COSOTA, na pia mpaka yani hauwezi kusaini mikataba hiyo mikubwa ya kampuni kubwa bila kuwa wewe ni mwanachama wa BASATA wa COSOTA, kwa sababu kuna namba, kuna vitu vya uhakiki, inabidi uhakikishe, je, wewe nchi yako inakutambua, Baraza la Sanaa linakutambua. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ninavyo, na mpaka niliweza kusaini nilikuwa pia na mwanasheria. Kwa hiyo hivyo vitu vyote viliweza, yani vipo kwenye makaratasi na maandishi pia.
Lakini jambo lingine pia ambalo naona kama liko kama lina maulizo mengi, nimeona msanii wa muziki Conboi amekuchora tattoo kwenye ubavu. Inaweza ikawa ni tofauti kidogo mwanamume kumchora mwanamume mwenzie mwilini mwake, kama sio ndugu yake, kama sio mdogo wake, kama sio mwanae. Hii ilikuwaje nayo?
Conboi is my brother, lakini pia ni msanii au ni brother ambaye nimeaswa naye kwa muda mrefu, kipindi ambacho yeye alishakuwa star kwenye kundi la OMG. Walivyokuja kukawa na mtafaruku kidogo la kundi kuvunjika, kila msanii ikabidi aanze kutoa project zake ajipambanie anavyojua. Conboi alinisikia mimi kwa Salmin mara ya kwanza, nilikuwa nimefanya chorus, akatamani tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ushikaji wetu ulianzia pale, kaka na mdogo wake. Kwa kuna maisha mengi tulikuwa tumepitia, tulikuwa tunalala chini kama hivi kwenye sakafu, tushatembea sana kwa daladala, na yeye alikuwa tayari ni mtu famous, na unajua ukishakuwa famous kuonekana yani kwenye vitu kama hivyo daladala au mapikipiki inakuwa kidogo changamoto. Kwa kuna vitu vingi sana tumepitia. Kuna kipindi alikuwa ameandaa AP ambayo playlist yake inaitwa Above Average, ambao alikuwa anahitaji kuitoa. Kwa hiyo akachagua ngoma ambazo anahitaji kuzitoa, mojawapo katika zile ngoma ni mimi ambaye nimefanya naye, na mimi nilikuwa tayari ni kijana mdogo ambaye hakuna mtu yote anayenijua. Kwa hiyo alichora kwa sababu ya ana project, lakini pia alinichora mimi kwa sababu ya kunikubali tu, kwa sababu asingeweza kunichora. Kuna wasanii wengi wakubwa ambao alikuwa tayari kashafanya nao makorabo, kwa angewaandika tu wale.
Na kwenye hili la wewe kuweka soundtrack kwenye hiyo movie kubwa sana duniani na inapendwa na watu wengi sana. Ni wasanii, kuna baadhi ya wasanii wanaelewa kuhusu hilo, kuna watu ambao wanajua.
Yeah, kuna watu wanajua, kuna wasanii wanajua wakubwa, na but kumwambia kila mtu, unajua hata hii soundtrack mimi nilifanya tokea mwaka jana, afu nimekuja kuongea mwaka huu, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nacho. Unajua kuna vitu vingi. Sometimes unaweza kumwambia mtu au msanii mwenzako asichukulie kama wewe unavyofikiria kwa atachukulia zaidi tu labda. Unajua sisi wa Tanzania tumekuwa na wivu wa kimaendeleo tofauti na kusapotiana. Japokuwa ni kuna wasanii tu wakubwa wawili ambao ndo wanajua na ndo ambao walikuwa wananisupport kwenye hilo jambo na wakafuatilia na mikataba, wakaona kweli issue ni sahihi, iko sahihi. Kwa hiyo subiria tu muda hivi vitu vitoke. Yeah.
Na kwenye hili tukiwa tunaelekea mwishoni la wewe soundtrack yako kusikika kwenye hiyo movie kubwa na ni maarufu sana duniani, unaona itakufikisha wapi?
Kwa kweli si kwamba unapata ule ujumbe kwamba unatakiwa umepata nafasi ya kufanya soundtrack kwenye movie ya Black Panther, kampuni ya Marvel inahitaji ufanye hivyo. Yani nilikuwa na furaha ambayo yani sidhani kama nishawahi kupata furaha kama ile, kwa sababu nilikuwa naona ndoto zangu, sababu tushataabika sana, tushapambana sana na familia zetu ni hali duni sana. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hizi kubwa huwa tuna feel, yani tunakuwa na furaha kubwa ambayo tunaona mafanikio yetu, mlango wa mafanikio yetu na unafunguka. Kwa hiyo ni njia kubwa sana. Hebu imagine mimi ningepata nafasi au Mungu angejalia ningesaini mkataba mapema, mimi ningekuwa miongoni mwa wasanii ambao nimeenda kwenye studio zao ambapo walikuwa kina Burna Boy, kina Lema, kina Rihanna pia. Kwa hiyo ingenitengenezea mimi connection kubwa sana bila I don't know, lakini
Okay, mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia tunakukaribisha tena Global, na tayari kitu kikishatoka kikiwa hewani tunakukaribisha tena kwa jinsi ya kuja kutueleza nini ambacho kinaendelea.
na mimi niwashukuru sana Global kwa sababu mmekuwa mkisupport sana. Unajua kwenye nchi yetu ni ngumu sana watu kuamini vitu kama hivi, sio tu vitu kama hivi, hata vipaji ambavyo viko mtaani. Wengi huwa hawaamini kijana ambaye yuko mtaani ambaye anaimba sana, ila wanamwamini yule kijana ambaye anaaminishwa na watu ambao wakubwa kwamba huyu anajua. Kwa hiyo hii ni bahati kubwa sana, na pia niwashukuru sana, niwapongeze sana kwa kuendelea kutusupport vijana, kwa sababu bila nyinyi waandishi wa habari kiukweli ni ngumu sana msanii kufika popote pale. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Madoo ameweza kuzungumza, ameweza kueleza namna alivyopata dili hilo kubwa kabisa, na ni dili ambalo kiukweli kama tukianza kuiangalia hiyo filamu tena ambayo ni kipindi cha pili au tunaweza kusema season 3, basi tutaweza tukaisikia na pia Tanzania inaweza ikatambulika sehemu mbalimbali. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Juma Kakunda.
Endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.